Mtazamaji, ni tarehe 22 Ijumaa mwaka 2017. Popote ulipo mtazamaji, siku tatu kabla ya siku ya sikukuu ya Krismasi. Popote ulipo mtazamaji, tuna mengi tumekuandalia hapa hapa katika Mizizi ya Habari, lakini kwanza ni zile ambazo tumezipa kipaumbele siku ya leo. Zoezi la uhamisho wa walimu wakuu la ng'oa nanga kote nchini. Wabunge wa Jubilee kutoka eneo la Bonde la Ufa waapa kujiondoa chamani. Je, kunani Jubilee? Mhubiri ageuka na kuwa fisi kwa kondoo wake. Chui aliyevalia ngozi ya kondoo, tutakueleza. Na michezoni, aliyekuwa mkufunzi wa Harambee Stars Bob Williamson augua. Na mtazamaji, mimi ni msomaji Marianna Muli, moja kwa moja kwa taarifa za siku. Wabunge wa Jubilee kutoka eneo la Bonde la Ufa wameapa kujiuzulu katika kamati zao ikiwa adhabu dhidi ya wabunge wao kutoka katika Bonde la Ufa haitaondolewa. Haya yanajiri baada ya karani wa adhabu Ben Washiali kumwandikia barua mbunge wa Nandi Alfred Keter, mbunge wa Moiben Silas Tiren na mwenzake wa Emgwen Alex Kosgei na kuarifu kwamba wameondolewa katika kamati zao. Wabunge hao wameadhibiwa baada ya kukiuka amri ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto na kuwapa maagizo jinsi ambavyo watateua viongozi wa baadhi ya kamati za bunge la kitaifa.
Thank you for being firm because the activity.
Honorable Sangok.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba tume ya walimu ya TSC imeanza shughuli ya kuhamisha wakuu wa shule za upili kama ilivyoagizwa hapo awali na waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i. Kufikia sasa zoezi hilo limeanza katika kaunti ya Bungoma. Wakuu wa shule ya upili walioathirika katika kaunti ya Bungoma ni pamoja na shule ya upili ya Friends Kamusinga, Cardinal Otunga na St Mary's Kababi. Mkondo huu uliochukuliwa na tume ya walimu ya TSC umeonekana kama mbinu ya kuleta utangamano katika uongozi wa shule za upili.
For the last 3 years, the school mean score has dropped below 300. In fact, the last one was 287. And there are some girls with less than 200 marks in KCPE. So, as the stakeholders of the place, we have been getting people coming to us what we can do to save the school. We went up to Bureti DO's office to launch a complaint. We were told that they will do something, and we are demanding the removal of the head teacher so that we get somebody who can deliver.
Kwamba tume inayosimamia uchaguzi na mipaka ya IEBC imewasilisha kesi mahakamani kutafuta kuondolewa kwa kesi ya mwakilishi wa wadi katika kaunti ya Isiolo kwa tiketi ya chama cha ODM. Bi Sofia Galgalo alishtaki tume ya IEBC kwa kumbagua yeye pamoja na chama cha ODM.
Bi Galgalo alipeleka kesi mahakamani akitaka IEBC kushurutishwa kunakili jina lake kama mwakilishi wadi katika kaunti ya Isiolo, kwani yeye ndiye aliyeteuliwa na chama chake cha ODM. Kwa mujibu wa wakili wa IEBC Mwangi Wahome, IEBC sasa inataka kesi hiyo kuondolewa mahakamani, ikidai kuwa kesi hiyo iliwasilishwa mbele ya mahakama ikiwa imechelewa. Wahome alisema kwamba Galgalo alipuuza masharti ya mahakama yaliyomtaka kuwasilisha lalama zake kwa wakati uliofaa.
We have done our submissions, and the respondents or the petitioner have also done their submissions. And the court has given us a ruling date, so I believe that we shall just have to wait for that date. It was the issue of the service of the petition, whether it was properly within the law or not. But at this stage, I don't think that is prudent to delve into the merits and demerits of the case, because that's what before the judge, before the magistrate.
Hata hivyo, wakili wake Galgalo Elias Mutuma alitaja hatua ya IEBC kama iliyo na ufuna.
What is before the court is not an ordinary election petition, because in an ordinary election petition, you challenge results emanating from an election process where people have cast votes. In this instance, we are not challenging anyone's victory. We are not challenging results. What we are challenging is the exclusion of Sophia from the list of nominees. So you cannot apply the rules that are applicable in normal elections in such a matter. That was our submission in court.
Hakimu mkuu katika mahakama ya Isiolo Samuel Mungai, anayetathmini uamuzi wa kesi, aliamrisha Galgalo na IEBC kurejea kotini tarehe 5 Januari mwakani, wakati ambapo anatarajiwa kutoa maamuzi wa kesi hiyo. Brian Itava, Mizizi ya Habari.
Namshukuru sana Brian Itava kwa taarifa hiyo. Na huku msimu wa Krismasi ukikaribia, Naibu Rais William Ruto alizuru makao ya mayatima katika eneo la Eldoret, ambapo aliwahimiza Wakenya kuangalia watoto mayatima hasa msimu huu wa sikukuu. Licha ya hayo, aliwaomba Wakenya kuwa na ukarimu msimu huu pamoja na kuwatakia Wakenya baraka.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a
Naibu Rais William Ruto aliahiri na kuzuru makao ya mayatima katika eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo aliwapa zawadi msimu huu wa sikukuu. Naibu Rais akiandamana na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago na viongozi wengine wa Jubilee aliwarai wa Kenya kuwa na moyo wa ukarimu msimu huu wa sikukuu na kuangalia maslahi ya watoto mayatima.
In a way that befits the spirit of love of Christmas.
Ruto akitaja kuwa watoto ndio viongozi wa kesho na nishati wazazi wawe katika mstari wa mbele kukidhi mahitaji yao.
Our responsibility as parents, as citizens, as the people of this great country to look after all our children.
Akina mama katika kaunti ya Uasin Gishu hawakusazwa, kwani Krismasi iliwajia mapema baada ya naibu wa rais kuwapa kuku takriban 20,000 ili waweze kufuga na kukidhi mahitaji yao ya kimsingi.
Mimi nafuga kuku mwenyewe. The richest man in the world anaitwa Bill Gates. Anasema dawa ya umaskini ni kuku. Basi sasa hiyo ndio tunaweka maneno ya kuku hapo.
Kina mama hao wakionyesha furaha yao na kumshukuru naibu rais na familia yake, kwani wanatarajia kuwa kuku hao watawasaidia kujimudu.
Ni mzuri sana, inatusaidia kwa maendeleo ili tuweze kuinua maisha yetu.
Ametupea kuku kama wamama ili tujimudu na maisha yetu. Tunafurahi sana, tunashukuru Mheshimiwa Ruto, anatujali sana. Hawezi kula Christmas peke yake, tunakula na yeye na familia yake.
Licha ya hayo, naibu rais William Ruto aliombea Wakenya wote sikukuu yenye heri na fanaka.
Na mtazamaji, ni Mizizi ya Habari hapa KUTV. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza mimi natua narudi na mengi zaidi, kwa hivyo usiende mbali.
Safety tips for SGR operations.
So you are the one who has been dumping this trash here, and in so doing, blocking the drainage and damaging railway property.
But everyone does it.
Are you telling me that if other people start eating rocks, you will also start eating rocks?
Do you know someone who eats rocks?
It was just a saying.
It is a crime to damage railway line infrastructure. You are not allowed to walk along the railway line, sit on the railway line, lie on the railway line, and do not cross through the railway line. Please use the designated crossing areas instead. This message is brought to you by Kenya Railways in partnership with China Road and Bridge Corporation.
You're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Mtazamaji, karibu tena. Visa vya mizozano kati ya wanyama wa pori na wakazi wa Baringo Kaskazini vinaendelea kuongezeka na hasa kwa ama vya kuumwa na nyoka, huku wanaoishi katika eneo hilo wakiendelea kuomboleza kifo cha mvulana aliyepoteza maisha yake baada ya kuumwa na nyoka. Nicole Kipruto ambaye ni mwanafunzi katika darasa la pili alifariki alipokuwa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kabrotoncho kaunti hiyo. Kwa mujibu wa babake mzazi Sami Kipsang, mwanawe alikuwa ameenda kuchunga mfugo wakati alipokumbana na mauti yake. Mwakilishi wa wadi katika kaunti hiyo John Aengo analaumu shirika la walindaji wa wanyamapori kwa kuchukua muda mrefu kumsaidia mwanawe punde tu alipoumwa na nyoka huyo. Alirai serikali kuingilia kati na kuweza kutatua majanga kama haya punde tu yanapotokea. Na kwingineko, Wizara ya Huduma za Umma na Masuala ya Vijana humu nchini, Sicily Kariuki amezindua rasmi chama cha kushughulikia masuala ya wanawake pamoja na kuwainua kwa kuwapa mikopo. Huwapa mseto wa kaunti na mwanahabari wetu Margaret Lari.
Wakati wa uzinduzi wa vyama vya wanawake katika bustani la Mulumutisia katika mji wa Machakos, Katibu Mkuu Sicily Kariuki alitangaza kuwa zaidi ya milioni 250 zimetolewa kwenye vyama hivyo. Aliongezea kuwa zaidi ya vikundi 7 vya wanawake tayari vimejiunga kama wanachama, huku akivihimiza vikundi vingine kujihusisha na mradi huo ili kupata mapato makubwa.
Mama, mkitoka hapa leo mtajua ya kwamba ile loan mlikuwa mmeapply iko ready, na kwa wale sasa wako kwa mambo ya uuzaji maduka ama maneno ingine, hii Krismasi pia mtakulia pale. Raha kwangu nikianzilisha hii project ya Sacco Lending ambako tumeweka kando 250 million shillings ambayo itakuwa ikipitia kwa SACCOS.
Kwingineko, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameahidi kufadhili masomo ya watahiniwa wa shule ya msingi waliofanya vema katika mtihani wa kitaifa. Vilevile, Jumwa aliwarai maafisa wanaosimamia idara ya elimu kuandaa orodha ya watahiniwa ambao hawakujumuishwa kwenye ufadhili wa elimu ili kuwasaidia.
Tumekuwa na watoto 280 katika Malindi sub county ama Malindi constituency ambao wamejitahidi kupata marks 350 kwenda juu. Na tuko na msichana ambaye pia amepata marks 432. Kwa hivyo mimi nimekuja kuwapa shukurani walimu, nimekuja kuwapa shukurani wakuu wa elimu wa Malindi, na nimewapa shukurani pia na kuwapongeza na kuwapa kongole wale wanafunzi waliojizatiti na kufanya Malindi kuinuka kielimu ndani ya Malindi constituency.
Hatimaye wafugaji wa kuhamahama wanamsihi Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua matakwa yao kwa kuwatengea wizara. Mwenyekiti wa kamati ya uuzaji mifugo Dubat amesema kuwa idadi ya wafugaji wa kuhamahama imetengwa kwa kiwango cha milioni 10 hapa nchini. Margaret Lari, KUTV.
Mwenyekiti wa shirika la Sauti ya Wanawake Judith Uchi ameiomba serikali kuchunguza kudhulumiwa kwa wasichana chini ya miaka 16. Haya yanajiri baada ya kifo cha msichana wa miaka 15 anayedaiwa kudhulumiwa na mhubiri wa miaka 55. Msichana huyo alikuwa mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi ya Ndunguni. Inadaiwa kwamba mhubiri huyo anayejulikana kama Lenga Jeno Lengao alimdhulumu msichana huyo nyumbani kwake. Fauka hayo, mhubiri huyo alikana mashtaka dhidi yake na kuachiliwa kwa bodi ya shilingi 100,000. Kesi yake itasikizwa Januari tarehe 9 mwaka 2018.
Kilifanyika tarehe 15 Novemba mchana. Mtoto alikuwa na homa, akaenda Mamake akamwambia aende kwa pasta akombewe. Alipofika huko, pasta alimuombea, alafu alipomaliza kumuombea akamshika mkono akamweka kwa kitanda, akamvua nguo, akaendelea na ngono naye. Alafu aliporudi ndio Madam Priska akamuuliza ni kwa nini huendi shule? Akamwambia mimi mwalimu sitasoma tena kwa sababu nilikuwa mgonjwa, alafu mama akanituma kwa pasta. Nilipofika kwa pasta akaniombea, alafu akanishika akaniweka kwa kitanda, akanivua nguo, tukafanya ngono naye.
Naam, aibu iliyoje kuwa na watu kama hawa katika jamii yetu. Natumai kwamba sheria itachukua mkondo wake. Mtazamaji, mpata fursa nyingine kuweza kupumzika, na kama kawaida yetu tunakupatia kibaneno ili uweza kukujuza masuala mengi mengi kuhusu kuhusiana na Kiswahili. Mtazamaji, akiba ya neno siku ya leo neno amri. Amri ni jambo la kushurutisha au uwezo aliye na mamlaka. Mfano ni uhamisho wa walimu wakuu kufuatia agizo la Waziri Daktari Fred Matiang'i.
Does your business need to get more customers or your services more clients? Do you want everything your company touches to turn to gold? If you said yes, you and your business need to get your act together at KUTV, the newest and fastest growing baby in Kenya. Let's target your market together and how you can command their attention on our TV. Our advertising rates are friendly and ridiculously amazing. Get value for your money by advertising on KUTV. It's simple. Call us on 020-870-4264 or just drop us a mail at marketing@kutv.co.ke and we shall pick it from there. It's definitely a new experience.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need.
All I want for my birthday actually is just you, Simba.
Yo guys, like this is the intro we are doing. No, don't give her the mic. You're the first one who's gonna say something.
So in your shoes, those are the terms, all right? Should we like get the rhythm? Yeah, it should be like a hip hop rhythm. Is that okay? Yeah. So I'm gonna Simba. That's salsa rhythm, all right? Okay, cool. So be gangster, all right? Be gangster, bro. Kasha and my lord, we are doing live. Yeah, I'ma drop it. Yeah, I'ma dinner. Yeah, no. Then I drop the mic. Hold the mic from down there. I drop it.
Let me just wish everyone a Merry Christmas and a Happy New Year. Be safe. Don't drink and drive. And don't text and drive. Yeah, that's what's up.
Oh, that's so beautiful.
Oh, oh, oh. Because baby, you're my jiggy jiggy.
Was given ice cream.
What?
Ice cream, ice cream, ice cream.
This is In Your Shoes.
Team, and we wish.
This is In Your Shoes team, and we wish you a Merry Christmas and a prosperous
Sinaweza walk out of this set.
You can walk out of the set, bro.
Nimekuacha in charge hiyo nini, by the way. Hiyo banner.
All right, now.
My friend, really?
By now.
Unanifuata pia wewe, wachanga ufala.
Ah.
Karibu mtazamaji, sasa ni wakati wa spoti. Klabu ya Thika iliwacharaza Ushuru kwa mabao 2-1 katika uwanja wa kaunti ya Thika huku akijipatia kipaumbele ya kufuzu ligi kuu ya Kenya. Kiungo wa kati Saad Musa alitikisa wavu na kupatia Thika uongozi baada ya Michael Mutinda kusawazishia Ushuru. Mshambulizi mwenye asili ya Kinigeria Onudi Chibueze alitikisa wavu dakika za mwisho ya awamu ya pili kuwapatia Thika United ushindi. Thika wanahitaji sare yoyote ile kwenye mechi ya pili dhidi ya Ushuru kufuzu ligi kuu ya Kenya, huku Ushuru wakihitaji ushindi wa zaidi ya bao 1 kufuzu. Na aliyekuwa kocha wa timu ya Bandari Paul Nkata ametia saini na timu inayoshiriki ligi kuu nchini Uganda, Uganda Revenue Authority, mwezi mmoja tu baada ya kufutwa na timu ya Bandari. URA ilimfuta kocha Ibrahim Kenya na benchi lake la kiufundi Jumanne tarehe 19 Disemba. Hamza Kalanzi alimeteuliwa kocha msaidizi. Hii itakuwa mara ya pili kwa kocha huyu kuifunza URA. Nkata aliifunza URA miaka mitatu iliyopita kabla ya kujiunga na mabingwa wa msimu mwaka 2016 wa ligi ya KPL Tusker FC. Na kwingineko, aliyekuwa mkufunzi wa Gor Mahia na timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars Bob Williamson anaugua saratani na anaendelea kupokea matibabu nchini India. Hata hivyo, uvimbe umetolewa huku Bob akiwa na matumaini ya kutoka hospitalini tarehe 24 Disemba. Na mtazamaji, kwa leo mimi nimemaliza kazi yangu hapa studio kukupasha matukio mbalimbali ambayo yametokea humu nchini na vile vile katika taarifa za kimataifa. Asante sana kwa kuweza kufanikisha habari zetu siku ya leo. Mimi kutoka kwangu mimi nataka kutakia sikukuu njema na uwe mwangalifu kwenye barabara na vile vile wakumbuke waliokosa katika jamii yetu. Mimi ni wenu Marianna Muli na msaidizi mwenzangu katika lugha ya ishara amekuwa ni Janet Nyaboke. Kwaheri kwa sasa.
Hello viewers, thank you very much for staying with us here at KUTV through your viewership. We appreciate your support of your favorite programs here at KUTV. We also want to thank those who have partnered with us in making KUTV grow in